Mheshimiwa Waziri Mkuu, natambua serikali na mamlaka ya kutoa ardhi kutoka kwa wananchi kwa ajili ya matumizi mbadala kama vile uwekezaji au matumizi mbalimbali kwa taasisi za umma na binafsi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini sheria ya ardhi ya mwaka 1999, sheria namba 4 kifungu cha 3 kifungu kidogo cha I na G kinatamka bayana kwamba pale mtoaji anapochukua ardhi kutoka kwa wananchi lazima ahakikishe amefanya uthamini wa haki na ukamilifu, lakini zaidi ahakikishe analipa fidia kwa wakati. Kumekuwa na haya mazoea ya kufanya uthamini lakini inachukua muda mrefu sana bila kulipa fidia katika maeneo haya ambao Watanzania wamechukua ardhi zao ili waweze kwenda sehemu zingine na kuweza kuanzisha makazi na kufanya shughuli za kijamii na kiuchumi. Ningependa kujua ni nini hatua ya serikali kuhakikisha kwamba pale tathmini inapofanyika basi hawa wananchi wanalipwa fidia zao kwa wakati ili waweze kwenda kuendelea na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni kweli sheria ya ardhi tunayo na imetoa maelekezo kwa watumiaji wote, na kwa sera ya serikali yetu nchini, ardhi ni mali ya serikali na ni tofauti sana na maeneo mengine, na kila mtumiaji wa ardhi hii ni lazima apate kibali, si tunaita hati. Ile hati ni kibali cha matumizi ya ardhi ambacho kinaeleza umepewa ardhi hiyo kwa ajili ya nini: kujenga nyumba, kuweka kiwanda, unataka kuweka shamba, yote hivi vinatoa hati. Kile ni kibali cha serikali kwa mtumiaji. Ndio utaratibu ambao tunao, na ndio kwa sababu tunasisitiza kila aliyejenga nyumba, mwenye shamba, anataka kufanya biashara kiwanda, lazima apate hati, maana apate kibali kutoka serikalini. Sasa kwa kuwa ardhi hii ni ya serikali, inaweza kuwa na mahitaji ya uendelezaji kwenye eneo ambalo tayari watu wapo wanafanya kazi zao za kilimo, maisha yao ya kawaida. Pale ambako tunahitaji ardhi hiyo na hapo pana watu wanafanya shughuli zao, ili kuwatoa tunafanya uthamini. Katika zoezi la uthamini ni lazima uende kujua eneo hilo la ukubwa huo ambako mwananchi huyo yupo, kama alipanda mazao, mazao yote yamewekwa bei maalum kama uthamini, lakini pia kama amejenga nyumba, nyumba inafanyiwa uthamini na kadhalika. Kwa hiyo serikali inapotaka kufanya jambo hilo au yeyote anapotaka kutumia eneo hilo ambalo mwananchi yupo, swala la uthamini limezungumzwa pia na limesisitizwa, na hili lazima lizingatiwe kwamba mtu anapotolewa eneo moja kupelekwa eneo jingine kwa lengo la kutumia eneo hilo, iwe ni kwa uwekezaji au kufanya kazi nyingine, ni lazima uthamini uwepo. Najua yako matatizo kadhaa maeneo mbalimbali, wengine huchukua ardhi bila fidia, wakati mwingine kuna kutokuwa na makubaliano, wakati mwingine wananchi wenyewe wakaamua kutoa ardhi ili shughuli muhimu ifanywe. Lakini pale ambako kuna matatizo, Mheshimiwa Mbunge, kama unalo eneo ambalo bado kuna malalamiko na yanahitaji wananchi wa eneo hilo kupata haki yao stahiki, bado una fursa kuonana na viongozi wa eneo hilo waanze utaratibu wa kwenda kufanya uthaminishaji ili wananchi wote waweze kulipwa fidia yao kulingana na ukubwa wa ardhi na thamani ya mali zilizopo. Kwa hili limesisitizwa na linasimamiwa maeneo yote ili tutende haki, kila mmoja apate kupata haki yake kulingana na ukubwa wa eneo lililoachwa kwa ajili ya shughuli hiyo mpya. Huo ndio utaratibu tulionao ndani ya serikali.
Miongoni mwa ahadi ziliyopo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na kupitia kauli za Mheshimiwa Rais ni juu ya uboreshwaji wa maslahi ya wafanyakazi Tanzania. Mheshimiwa, wafanyakazi wa Tanzania wameendelea kuwa wavumilivu, wastahamilivu na wakijenga matumaini juu ya ahadi hii muhimu sana kwa maisha yao. Je, serikali inatoa kauli gani? Ni lini wafanyakazi wa Tanzania watapandishiwa mishahara yao na kuboreshewa maslahi yao? Asante.
Serikali inayo dhamira na inaendelea na dhamira hiyo ya kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Tunalo eneo la mishahara, lakini pia upandishwaji wa madaraja na maeneo mengine pia. Serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani ilijifunza kwamba Wakati wote tunapotangaza hadharani kupandishwa kwa mishahara, kumekuwa kunatengeneza gharama kubwa kwenye masoko yetu na kusababisha ugumu wa maisha ya watu wengine. Unajua tunao wafanyakazi, lakini tuna wakulima, tuna wafugaji, tuna wavuvi. Haya ni makundi mbalimbali. Kwa eneo la wafanyakazi peke yake, ukitangaza hadharani kwamba tumepandisha mishahara kwenye masoko yetu, vituo vya mabasi na huduma nyingine zote zinapanda, lakini unapandisha hii kwa sababu ya maslahi ya kundi moja tu. Tukiwa tuna makundi mengine hatuna forum za kupandisha maslahi yao. Kwa tumeona kwenye eneo hili tutumie njia ambayo si lazima twende hadharani, lakini tunaboresha maslahi ya wafanyakazi. Na maslahi ya wafanyakazi hayako kwenye mishahara tu, kwa kuwapandisha daraja unaweza kupandisha, kupunguza kiwango cha kodi nacho pia, lakini pia na namna mbalimbali za kumfanya mtumishi aweze kuboreshewa maslahi yao. Ni kweli kwamba wafanyakazi wengi wanasubiri kusikia kupanda kwa mishahara, lakini ukifanya hilo tayari unatengeneza ugumu wa maisha kwa sababu ya kupanda kwa vitu mbalimbali. Bado serikali inaendelea kutafuta njia mzuri ya kuongeza maslahi ya mtumishi ambayo pia mengine yanakuwa zaidi hata mshahara. Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa kupitia sherehe za wafanyakazi kwamba kupandisha mshahara kwa shilingi 20,000, 30,000 haina tija. Lakini mara nyingi ukiamua kupunguza kodi ambayo mfanyakazi anapata, alafu akatoka kwenye double digit kuja kwenye single digit, lile ongezeko linaweza kuwa kubwa zaidi kuliko hata hili la kupandisha mshahara kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini bado Mheshimiwa Rais ameendelea kuahidi na serikali hii imeendelea kuahidi kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Bado serikali ipo na imeingia madarakani. Tunatambua mchango mzuri sana unaotolewa na watumishi wa umma na serikali yao inatambua, na ndio serikali sasa inapata mafanikio kwa sababu ya mchango wao mkubwa. Nataka nitoe wito kwa watumishi wa umma wasikate tamaa wakidhani kutangaza mshahara hadharani ndio kunaweza kutatua matatizo. Muhimu zaidi kupitia mabaraza ya wafanyakazi ambayo tunakaa nayo mara kwa mara kujadiliana namna mzuri ya kuongeza maslahi. Tunaendelea kukaa navyo, kukaa na zile taasisi au zile jumuiya za wafanyakazi kuweza kutafuta njia mzuri ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Kwa hiyo wafanyakazi wetu tuendelee kufanya kazi, tuendelee kuiamini serikali na tuendelee kutumia vyombo vyetu kwa maana jumuiya zetu za wafanyakazi ili kuendelea kuzungumza maeneo ambayo tunahitaji kuyafanyia kazi kwa lengo la kuleta maslahi kwa wafanyakazi.